Okay, we back, we back. Tumerudi tena, piga makofi, piga makofi. Tumerudi, tumerudi, tumerudi. Nakumbusha tena, sema mganga. Sema mganga. Tuko naye hapa Ustadh Abdulrazak Kibwana. Karibu sana, karibu sana. Mimi nafurahi. Unakumbuka mara ya mwisho tulikutana wapi bro?
Ilikuwa kwenye harusi ya Don Fumbwe nafikiri pale.
Harusi ya Don Fumbwe, na ilikaa pale kidogo kikaumana.
Yeah. Yeah, it's true. Kweli.
Na moja ya vitu ambavyo nakumbuka ni kwamba zawadi ambayo ulitoa kwa Don Fumbwe, unaikumbuka? Ulitoa zawadi gani kwa Don Fumbwe?
Nilimwambia Don Fumbwe atakapokuwa tayari kwenda hija na umra, mimi nitakuwa responsible kwenye safari yake.
Yeah. Kutokana na connection ambazo nazo.
Definitely.
Nijuze kuhusiana na connection zako bro, unatisha? Yaani connection inakuwaje? Kwa hiyo mimi nikihitaji kwenda Umra au nikitaka kwenda Uarabuni, una connection.
Mimi nashukuru Mungu kupitia babangu nina connection kubwa sana nchi za Kiarabu.
Okay?
Kwa sababu mzee katika ujana wake amefanya kazi sana katika nchi hizo, Saudia, Oman, Qatar na kadhalika. Kwa hiyo majukumu yake yote mimi ndo nimeyavaa. Kwa hiyo hata katika hizo nchi zote ambazo nimezitaja, mimi ndo msimamizi wa kila kitu huko. Kwa hiyo mfano Saudia ni kama my second home.
Okay. Your second home.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ushirikina una nafasi gani kwenye maisha yako?
Ni biashara yangu.
Ha!
Yes. Kwa sababu bila ushirikina mimi benki yangu haisomi.
Kwa hiyo nitakwambia nikisema wewe ni mshirikina nitakuwa sijakosea.
Sio hivyo in such, lakini ni mtu ambaye maisha yangu kwa 50% yana historia ya mambo ya kishirikina. Sasa mimi ni mganga, kwa hiyo natibu hivyo vitu. Lakini binafsi yangu ukiniita mshirikina sio neno sahihi. Lakini labda ukisema mtibabu wa mambo ya kishirikina unaweza ukawa Mr.
Aha.
Right.
Mtibabu wa mambo ya kishirikina na mshirikina ni vitu viwili tofauti.
Definitely.
Okay? Sawa. Unatibu nini hasa kwenye ushirikina? Kwa mfano, nipe scenario.
All the negative energy. Yani mtu amerogwa, mtu ametupiwa maradhi ambayo si ya kwake, mtu ametupiwa uchawi, mtu ametupiwa majini, kuna dawa zimefanyika za kuua ndoa yao ama ndoa yake, biashara yake imekumbwa na negative energy. That's what I do. I clean hizo vitu.
Bwana Abdul,
Yes.
unaweza kwa umesema ni mtibabu ya?
Yes.
Mtibabu wa ushiriki.
Bwana aliyekuacha unamrudisha?
Haraka sana. Haraka sana.
Nani?
Chap kwa haraka. Bwana aliyekuacha anarudishwa?
Haraka sana. Katika vitu ambavyo ni virahisi kwenye kazi zetu ni kuwaunganisha wawili kupendana. Kazi ngumu huwa ni kazi chafu, kazi mbaya. Kuwatenganisha, mufarrak, ndo kazi mbaya. Lakini muhibba ni kazi rahisi sana.
Mara chache chache huwa unaekaga mbwembwe kwenye mahusiano yako kuyafanya yazidi kuwa imara. Kama vile umeandikiwa paragrafu, sitaki tena, sifanyi hivi. Kesho mtu tunaona yupo tena, ni unatetewa baba nizi au
Msumari ukiugongelea vizuri kwenye ukuta hauwezi kutoka kirahisi. Ikiwa na maana ya kwamba
Okay. Una maana gani?
ujuzi wangu mkubwa ninauwekeza kwa mwanamke, hasa mke wangu, ni kitandani. Mambo ya uganga yanabaki ofisini.
Ha?
Mwanamke ili akutukane alafu baadaye akusafishe mwenyewe, msumari unapogongelea kwenye ukuta, gongelea vizuri.
Okay.
zingatia. Nasemaje? Zingatia kugongelea. Yaani hilo ndo zingatia.
Zingatia. Zingatia.
Ngongo ngongo.
Zingatia. Tumpige makofi bwana ise. Sorry. Hey. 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 Aha.
Mimi sound yangu bila kama umemchoka tuachie sisi.
Haya. Tuachie sisi.
Mpaka mifupa sisi ndo mafisi.
Okay.
Asumani,
Kama umemchoka tuachie sisi.
Asumani.
Asumani,
Mpaka mifupa sisi ndo mafisi.
Twende. Haya, tumeachika.
Sawa, nimeachika.
Tumeachika.
ila naburudika.
Sipangiwi na kima yoyote, pesa inadundika.
Asumani,
Kama ndo kwanza unawasha TV yako, show hewani ni Hello
Mr.
Misura.
Right.
Na kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku mpaka 6 kamili za usiku. So usikose kuifuatilia show yako pendwa kabisa ya Mr. Right. Kama nilivyokuambia, unaweza ukaitazama sasa hivi kupitia channel namba 161 kwa wewe ambao unatazama kupitia antena, lakini 401 kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia dish. Lakini kufahamisha tu kwamba unaweza ukaifuatilia show popote pale ulipo ukiwa na simu yako mkononi kwa kupakua application yako ya Star Times on kwenye simu yako, na popote pale ulipo unaweza kuitazama show mubashara kabisa. Kwa hiyo usiende sehemu yoyote ile, kaa hapa hapa kwa sababu leo kuna mengi sana yatatokea kwenye stage hii hapa ya Mr.
Oh yeah. Yani.
Right. Na unajua kwamba leo tuko na daktari wa mapenzi eh? Kwa naamini kabisa wale Mr. Right watatu lazima waondoke.
Kumbe huyu mchongo huyu.
Leo yuko original mwenyewe.
We.
Mwenyewe.
Jamani, kuna daktari alafu kuna mfalme wa mapenzi.
Bingwa. Shem kama shem. Eh?
Naomba msiingilie kazi yangu.
Ah.
Kuna daktari wa mapenzi
Aha. Aha.
Tena tukusikie.
na kuna mfalme.
Mfalme
That is king.
Lakini huu ni wa taifa ujue, au uje ukuona ile caption?
wa taifa.
Kaka wa taifa ujue.
Huyu sio wa taifa kwa sababu Saudi Arabia pia ni second home yake. Kwa hiyo kimataifa Saudi Arabia kote Uarabuni huko jamaa.
Saudi Arabia au Oman? Awe Oman hiyo baba.
Ah, basi alituambia Saudi Arabia hapa, basi hiyo imeongezeka Oman.
Oman, ngoma Oman. Awe.
Wa kimataifa huyo.
We. Okay.
Ah, hebu muulize.
So leo kuna daktari wa mapenzi hapa.
Ongea naye shemeji.
Kwa hiyo kuna mambo mengi. Sasa mimi shemeji yangu, unajua kuna vitu vingine shemeji hutaki kumuuliza, yani direct unamwangalia.
No, sikiza. Mimi nataka nikuulize wewe. Ilipotokea hii iliyotokea juzi juzi hapa. Dada yetu alikuwa na hali gani pale ofisini?
Sasa yeye unanifanya kama mimi ndio niwe mbea.
Ah, si useme.
Mimi sikumuona, mimi naondoka saa 11, yeye anakuja saa 4 namuona wapi?
Wanasemaje wengine?
Mimi yani kwa taarifa tu nilivyoona kwenye mtandao, nikataka nimuulize shemeji yangu yale ambayo yaliongelewa, yale mabaya yake yote ni kweli yuko hivyo au ni vipi?
Ah.
Lakini nataka nimuulize, ni kweli kwamba alikuwa anamtumia Juma Lokole kumwattack Diva?
Nimesemwa sana. Sawa. Nisio muongo.
Yeah.
Nimeona zile kashfa zote ambazo zinanihusu. Na mbaya zaidi aliziongea mwandani wangu. Sawa. Nimeona.
Okay.
Mtu hawezi kujisafisha mwenyewe. Wanaonijua kwa dhati wanajua ukweli wangu mimi ukoje.
Okay.
Hiyo tuiachie hapo. Juma Lokole ni rafiki yangu for almost 10 years.
10 years.
10 years.
Okay.
Namfahamu zaidi ya miaka 10. Sawa? Lakini urafiki wangu mimi na Juma siwezi kufungulia pazia ukaingia ndani ya ndoa yangu.
Okay.
That's very impossible.
Okay.
Very impossible. As a man siwezi ruhusu hicho kitu. Inawezekana lilizungumzwa hivyo, but reality check, that's not true.
Lakini ilikuwa inaonekana kama Juma Lokole anakutetea sana na alikuwa anatoa mpaka taarifa zenu nyingine karibu za ndani ambazo mtu mwingine labda alikuwa anajiuliza Juma anaweza kuzipata vipi. Na zote alikuwa anazitumia katika kumwattack Diva na sio kumtetea Diva, alikuwa anakutetea wewe.
Alikuwa upande wa ustadhi.
Yeah. Na wakati watu walitegemea kwamba walitegemea Juma amtetee Diva kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi, ni mtu ambaye amekuwa anafanya naye vipindi na vitu kama
Juma, narudia.
Okay.
hivyo.
Nimesema Juma ni mwanangu sana. Ni kijana wangu sana.
10 years.
Nishafanya naye vitu vingi mno, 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 mno. Siwezi kumsemea kwa nini aliamua kufanya hivyo, lakini as a friend naamini mwanaume aliamua kuni back up. Nafikiri hivyo. Zaidi ya hapo sina taarifa zote. Katika hili hakuna nilimfungulia mdomo yoyote nikamshirikisha siri ya chumbani kwangu.
Okay.
Ilibaki kuwa la kwangu mwenyewe. Ila walimwengu walilichukua kwa sababu mke wangu alilizungumza. Lakini mimi binafsi yangu, hata marafiki zangu wale wa karibu ambao niko nao masaa 24, issue yangu ya ndoa mpaka niwafikishie, labda liwe limenishinda sana. Lakini kinyume na hapo hamna ambaye anaweza kujua lolote kwenye ndoa yangu.
Huwa una handle vipi situation kama hizi zinapotokea? Kwa sababu mara nyingi situation kama hizi zinapotokea kati yako wewe pamoja na mkeo au mwandani wako kama ambavyo unasema, mara nyingi karibu dunia nzima inajua kwa sababu inaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii na mnaanza mpaka kutoleana vitu vya ndani ambavyo labda pengine sisi watu wa nje hatukutakiwa kuvijua. Wewe kama mwanaume huwa una viendo vipi pale ambapo inatokea situation kama hiyo, unaona vitu vyenu vya ndani vinaenda mpaka mtandaoni na vinakuwa vinazungumzwa mtandaoni?
Mwanamke haogi, mwanamke anaogeshwa. Ukimuogesha umehendo. Mwanamke acheki, mwanamke anachekeshwa.
Nimekwambia leo.
Ukimchekesha umehendo. Mwanamke halali, mwanamke analazwa. Ukimlaza umehendo.
We.
Okay, naomba mpigeni makofi Mr. Right number 1. Oh yeah. Wa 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 wa.
Makofi. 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 Makofi.
Yeah, yeah.
Makofi.
Ah, okay.
Misaleti na mbwembwe jamani.
Ah.
Hebu kwanza tulia pale kwenye nyota.
Mr. Right anaingia anaanza kutamba kwa stage. Karibu sana bro. Sogea hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Kwenye nyota.
Njoo kwenye stage hapo kwenye kanyota. Soma juu ya nyota, soma juu ya nyota. Soma juu ya nyota hapo. Unaona nyota?
Sasa Mr. Right umevimba sana bro, umevimba sana Mr.
Geukia warembo. Ame?
Right.
We.
Safi. Warembo naomba mwambie hi. Kutokana na usingo ulionao, kuumizwa kwenye mahusiano, uko hapa na tazama kuna maua yako mbele yako, si ndio? Naamini kabisa kwamba mmoja kati yao yupo ambaye anaweza kupenya kwenye hilo koti akakaa hapa kwenye moyo, sawa eh? Ghafla ghafla kwa kumuona tu kwa mara ya kwanza, hebu angalie kuanzia Nasma mpaka kwa Siwema kule, check, unahisi ni nani anaweza akapenya kwenye koti hapo kwa haraka haraka kwa kumwangalia kwa mara ya kwanza? Hiyo tunaita first impression. Amecheki, amecheki, amecheki. Fresh eh? Sasa
Tina mzee wa kusoma macho.
Dokta tulia hapo. Subiri. Unaona yule bwana yule? Eh? Unamfahamu eh? Unamfahamu? Sasa huyu ambaye umemuona, umesoma jina lake pale mbele kwenye podium. Umelisoma, kamnongoneze sikioni.
Asisikie mtu.
Ili naye aanze kufanyia vitu vyako hapo, sababu unapomnongoneza hapo anakutengenezea mazingira bro.
Nimependa jinsi ya Mr. Right.
Unapenda jinsi eh? Unataka ufungue zipu ile? Bwana, tuko vizuri sawa eh? Fresh eh? Haya, njoo hapa bro.
Kasome pale.
Njoo hapa. Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Lulu, bila shaka hujakasirika kupeleka jina kule.
No, niko sawa.
Huko sawa. Unajua ni kwa nini?
Mimi na daktari mwenzangu tunaelewa.
Unajua ni kwa nini nimepeleka jina kule? Yaani ile jina ambalo limepelekwa jamaa aanze kufanya manyuva hapo.
Awe.
Manyuva aanze kufanyika hapo hapo. Sasa ole wako wewe ndio uwe umepointiwa pale, alafu unaleta unajifanya taa unaizima zima.
Shughuli utaijua. Na mimi baadaye kutakuwa kuna challenge kidogo nataka nipate hapa.
Vumbi leo. Okay.
Tupo na daktari mahiri kabisa.
Naam.
Baadaye nitakuwa na challenge.
Baadaye utakuwa na challenge.
Baadaye. Baada ya Golden Girl.
Basi kwa sasa basi tuangalie reaction kwanza.
Yes.
Utaratibu unafahamika. Ladies, utazima taa unapomwona huyu bwana, hapana, sio shida zako. Utaendelea kumwashia taa ukiona kwamba huyu bwana anatakiwa pia apenye kwenye moyo wako. Na hii ni after 1, 2, 3.
Pili.
Tatu.
Bwana, kati ya warembo 18 ni Nasma pekee ambaye amemuona huyu bwana anafaa.
Ndio amewasha taa. Yes.
Okay.
Unafikiri kwa nini Nasma peke yake?
Nadhani ndio kwanza wamemuona. Na kama unavyojua unaweza kumuona mtu tu kwa mara moja, lakini usishtuke sana.
Yeah.
Ila profile yake labda ya kwanza ikakushtua kidogo. Na isitoshe pia hawa warembo ni watu kitu. Kwa nilivyowasoma hawa ni watu kitu sana.
Watu kitu.
Watu kitu unamaanisha nini?
Watu kitu, wewe hujui mtu kitu.
Watu ambao wanapenda maokoto.
Yaani ni mtu kitu, yani hata ajue chochote unachokifanya, yani yeye asitake kwamba niende bure.
Yeah.
Yaani ndio jinsi walivyo wasichana kama ukiwaona.
Basi.
Japokuwa sio nzuri sana, lakini tumwangalie Nasma atakavyoenda, lakini mimi naamini taa zingine zitaongezeka.
Mimi nataka nimsikilize Abduli.
Okay, sasa hata mimi nataka nimsikize Abdul.
Yeye anasemaje?
Yaani leo tunaye.
Yes. Wewe unadhani kwa nini Mr. Right hajawashiwa taa na warembo wengi?
Kabla ya hapo. Mimi nataka dokta azungumze na warembo kwanza.
Okay.
Sawa eh? Hawa warembo bwana wana tabia ya kuchagua sana. Sawa, kwa nataka uwape darasa kwenye hilo kwanza, kwamba kuna consequences kwenye kuchagua au la consequences.
Kuna? Kuna?
Consequences. Yes, kwenye kuchagua sometimes Kiswahili kinapotea. I'm sorry.
Bwana we.
Kwenye kuchagua labda wanaweza kuwa wako sawa, wewe pia utawaambia kama anachokifanya ni sawa kwenye kuchagua. Hebu zungumza nao kwanza hapa kwa sababu huyu ni wa kwanza, kuna wengine wawili watakuja.
Yeah.
Hii taa ambayo imewaka ni kwamba huyu ndo pekee amemuelewa Mr. Right. What's your take?
Wanawake wote duniani, nyinyi na wengine wote,
Na sisi tukiwemo.
yes, future yako iko salama endapo utamchagua mwanaume ambaye atakuonyesha anamwabudu Mungu gani, anamwabudu Mungu wa aina gani.
Okay.
Ukipata mwanaume akakuonyesha Mungu wake ni Mungu wa kweli, Mungu anayejibu, Mungu ambaye anasikiliza, your future ipo mikono salama, kwa sababu mwanaume huyu ana hofu ya nani?
Ya Mungu.
Hofu ya Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yako. Hili linawatosha sana kwa mwenye kusikiliza, tena kwa masikio ya moyo wake, sio masikio haya.
Lakini kwa mujibu wa Abduli anasema mwanamke inabidi aangalie Mwanaume anamwabudu Mungu wa aina gani, si ndio? Lakini kwa sisi ambavyo tumekuwa tunaelewa, wewe ni daktari, mganga, naweza nikatumia lugha hiyo. Lakini mganga ambaye watu wengi wamekuwa wanaamini kwamba unatumia uganga wako kwa kupitia dua, ambao kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini hapa katikati ilitokea tukapewa uhalisia wako tofauti na vile ambavyo sisi tunakufahamu au tunakuona. Kwamba hii picha yako ya nje ambayo sisi tunakuona nayo kwamba ni mtu ambaye unamwabudu Mungu wa kweli ni tofauti na undani wako ulivyo.
Okay, ilizungumzwa hivyo kwa sababu alikuwa hataki wanawake wengine wawe na mimi kwa sababu ananipenda sana. Tuchukulie hivyo.
Okay.
Mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi.
Kwani shekhe wangu anamaanisha kuwa anakuaga na wanawake wengine?
Eh?
Eh?
Kuna kuaga na wanawake wengine shekhe?
Mimi nitakujibu very honestly, nisiwe mnafiki, sawa?
Wateja.
Katika wanaume ambao tuko wengi naamini, lakini mimi pia ni mmojawapo ambao napitia changamoto ya kutakiwa sana na wanawake. Sijawahi kujua ni kwa nini na wala sitaki kujua ni kwa nini, lakini napitia sana hiyo changamoto.
Na huwa una handle vipi?
Ili wasinione mimi ni mwanaume ambaye sijakamilika, na namna zangu za kuwakamata na kuwaelewesha na kuwaacha wakaenda.
Ana namna yake ya? Una namna yako ya?
Shabu.
Kwa sababu wanawake wakikutaka, ukikataa sana, ukiwa unakataa
Hebu mwache kwanza amalizie Abduli. Una namna yako ya kuwakamata.
unajua mwanamke akikutaka sana, ukikataa sana, unaweza ukahisiwa labda wewe haujakamilika.
Aha.
Kutunza heshima yako, muonyeshe wewe ni mkamilifu bila kumpa anachokitaka, lakini akapata anachokitaka at the same time, akaondoka akisema ya kwamba he's a man and a half.
Makofi jamani kwa Abduli jamani.
Okay, sasa
Mr. Right, una la kujifunza hapa.
it's alright, bila shaka yote ambayo yanaendelea hapa pia unajifunza, na labda kama tujaenda kuangalia profile yako ya kwanza, sawa? Wewe unaamini kwenye Mungu wa kweli?
Kwa nini kwanza ameweza kuuliza mimi? Kwa nini wewe, kwani tunaongea na nani?
It's alright. Unaamini kwenye Mungu wa kweli?
Ndio naamini
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Mkristo.
Yeah.
Haya.
Kwa majina naitwa Deusdedith Deogratias Ponela, ni mzao wa hapa hapa Dar es Salaam. Mzee wangu ni Mngoni, maza ni Mzaramo. Kwa elimu nimeishia form 4. Kwa bahati mbaya au nzuri, mzee wangu amefariki, ametangulia mbele za haki. So kwa kazi ninayoifanya ni mfanyabiashara, halafu na ni dereva pia kwa kusafiri mkoani, wapi sehemu mbalimbali, na biashara pia nimewekezea mbalimbali ambazo nimewapa watu wananisimamia na kuniangalizia na kufuatilia pia kwa undani zaidi.
Okay. Una mtoto?
Mtoto kwa kweli sina.
Kwani ni swali la kujiuliza kiasi hicho Mr. Right? Kweli? Mtoto unaye una?
Sina.
Kwa nini sasa umetetemeka, umejifikiria sana kujibu?
Yes, mtoto unaye hauna?
Unatetemeka, mbona anasheki, anatetemeka, unatetemeka nini?
Hamna. Hamna.
Mtoto unaye huna?
Sina.
Huna.
Yeah.
Kwa nini imekuchukua muda kujibu kama unaye au huna?
Kwa kweli hapo sijajua, ila sina mtoto.
Kwa nini imekuchukua muda kuweza kujibu kama unaye?
Amesema hapo hapo mwenyewe hajajua.
Mwenyewe juu.
Hajajua kwa nini imemchukua muda. Sawa. Wewe ni una aibu?
Anatetemeka kwanza, naona anaogopa.
Aibu yeye ndio nayo.
Una aibu eh? Okay. Sasa kaza kidogo sababu uko mbele ya warembo hapa na warembo wanaanza kukujaji kuanzia hapo hapo. Sasa watu tunatofautiana na hiyo ndio kariba ya Mr. Right number 1, lakini naamini hii haiwezi kumfanyia yeye kumkosa binti ambaye yeye amependezwa naye, si ndio eh?
Yeah. Ni mpole na ni muoga.
Umeshawahi kudeti mngoni, Mary?
Hapana.
Kuna rafiki yako ambaye ashawahi kudeti mngoni?
Hapana.
Haya, achana na hiyo. Unamwonaje Mr. Right?
Yuko vizuri, japo hiyo aibu mbona kama vile inanitatiza.
Ha?
Wewe mwanaume akiwa na aibu ni shida kwako? Ni tatizo hilo?
Sio tatizo kivile, lakini inategemea na thinking capacity yake.
Thinking capacity.
Ndo nasubiri profile yake nyingine ili nijue namna anavyojielezea kuhusu yeye.
Kwa maana hiyo wakati mwingine ile kuwa na aibu inawezekana inatokana na thinking capacity. Kuna uhusiano?
No, lakini kuna baadhi ya vitu inabidi mwanaume asimame kama mwanaume na awe na confidence kama mwanaume.
Awe na confidence. Okay. Zungumza na Semeni.
Yeah, ndo nataka kuzungumza naye.
Semeni alisema apendi mwanaume ambaye ni machepele.
Okay.
Huyu ni kijana ambaye anaonekana ana upole na mnyenyekevu.
Mpole na mnyenyekevu. Yeah.
Yes.
Semeni.
Semeni, vipi hapo? Ndio vitu vyako hivi.
Vitu vyako hivi hapa lakini bado hujawasha taa. Nini shida?
Sijamuelewa.
Hujamuelewa kwa nini? Sio mwanaume, hajakamilika, hana vigezo.
Ni mwanaume lakini yani sio design ambayo naipenda mimi.
Design unayopenda wewe ni ya mwanaume wa aina gani?
Mi napenda mwanaume mrefu kidogo, awe amejaza na kifua.
Huyo mfupi. Utamjazisha si gym. Jamani, eti kuwa na kifua ni shida? Eh? Labda mnijibu, kuwa na kifua ni shida? Si kifua kinatengenezwa? Au sio? Kasema mrefu, urefu hauongezwi au upunguzwi, si ndio? Urefu mrefu. Amesema anataka ambaye sio machepele, huyu mpole. Anataka mwenye kifua. Gyms kinatengenezwa au Mr. Right huwezi kufanya mazoezi?
Naweza.
Sasa je?
Okay, Ami girl, baada ya kuona profile ya kwanza ya Mr.
Mr. Right?
Right na tumeona mpaka sasa ana taa moja tu ambayo imewashwa.
Na hatutaki kumdisturb.
Nikiangalia kwa warembo sioni dalili kama kuna taa nyingine ambayo itakwenda kuongezeka.
Kwa nini unawasemea?
Naangalia tu sura zao naona
Kwa nini unawasemea? Tuende kwenye reaction namba 2 and then tutajua yaliyomo yamo au hayamo.
Kweli. Kabla reaction, Emu aliongea na warembo mwanzoni, Dr.
Yeah.
mwenzako.
Ndio.
Hem, zungumza na warembo kabla kwenda kuangalia reaction.
Kuna vitu vidogo vidogo hamtakiwi kuvijaji sana. Kama kitu kama sijui kifua. Kujaji eti kwamba mtu sijui huyu anaonekana hajui kuvaa au anajua kuvaa.
Imagine.
Hivyo ni vitu ambavyo kama mwanamke unaweza kwenda ukavitengeneza.
Sema ya kuvaa hujasema.
Hawaja.
Ya kuvaa umesema wewe. Usiwasigizie.
Nimesema mfano.
Okay.
Niko katika mfano.
Si waga wanajaji raba sijui
Sawa.
Kaka ampendeza ndio.
nini.
Hivyo kuna vitu vidogo vidogo unaweza kwenda kuvitengeneza wewe. Na washauri, umemwona mwanaume ambaye unadhani unaweza kwenda kufanya naye maisha, nenda naye. Hivyo vitu vingine mtaenda kubadilishana huko. Si kila kitu ambacho unacho wewe yeye ataridhika, lakini kuna vingine mtaenda kuongezeana huko. Na ndio maana unaambiwa kwamba give me 50, I give you 50, tunakutana katikati. Sio kwamba uwe na 100 kabisa tukutane katikati, hapana. Uwe na 50 na 50, na hakuna mkamilifu. Kwa hiyo huyo mkamilifu unayemsubiria hapa, ndugu yangu, mtabaki kuwa visiki mpaka msimu unaisha, utakuwa hujapata chochote, umekaa unakodoa macho kodo.
Akamuumbe mwenyewe.
Ndugu zangu,
Kwa mfano wewe daktari, kitu gani kimekuvutia kwa Mr. Right? Kwa mfano
upole wake, amekaa kamtu, yani hana ile heka heka, unamwona kabisa macho yake sio macho juu juu.
upole wake.
Unajua kuna mwanaume ukimwangalia tu unaona haya macho yake ni macho kumchuzi huyu.
Kwa mfano Abdul unamuonaje?
We Abdul, usigombanishe na Abdul wewe.
Macho yake. Jamani, hebu tuone pamoja hizi ngapi?
Mganga huyu.
3,
3.
Hizi.
2, 1.
Ndio.
Ameondoka Nasma, Semeni na Ashura wameingia.
Wameingia.
Tumpige makofi Ludiva kwa sababu I'm sure Ludiva na nafasi yake kwa Semeni kuwasha taa, kwa sababu umetoka kuongea naye hapo na akaonyesha kabisa kwamba hana dalili ya kumuelewa Mr. Right.
Na sitaki kuongea naye sasa hivi.
Mwache.
Mimi nataka niongee na Ashura.
Haya.
Ashura, vipi?
Be poa.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye profile ya kwanza ya Mr. Right? Ni maneno ya daktari au ni Mr. Right mwenyewe profile yake?
Mr. Right mwenyewe.
Okay. Mwanzo kitu gani ukukiona na sasa hivi kitu gani ambacho umekiona?
Nimemwona ni mpole sana, naweza nikawa naye asiweze kunicheat kwa sababu ni mwoga
Ulishawahi kuchitiwa?
mara nyingi sana.
Ilikuwaje? Kidogo tu, kwa ufupi.
Mpenzi wangu alitoka na rafiki yangu.
Kwa karibu.
Ndio.
Inauma hiyo.
Inachoma kama pasi. Hem, tuangalie profile ya pili Ya Mr. Right, kwa nini yupo single na kumpelekea kuwa kwenye stage ya Mr. Right kwa sababu yeye ni mpole, si ndio eh? Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba anaweza katulia na mwanamke na and all that. Kitu gani kilitokea?
Alafu baada ya kuona ya kusikiliza profile ya pili ya Mr. Right, takuja kwa Abduli pia atuambie au atoe ushauri kwa wanawake wakichitiwa wanatakiwa wafanye kitu gani.
Okay.
Nipo single kwa sababu kwa bahati nzuri au mbaya Mwenyezi Mungu alimpenda au si alimchukua au mtu wangu wa karibu alitangulia mbele za haki, ndio maana ukaona mpaka sasa hivi nipo single. Japokuwa nimekaa kwa muda mfupi, ila nikakaa nikafikiria bora nije hapa niweze kupata hata mwanamke ambaye tunaweza tukafanya malengo, tutafanya kitu ambacho tutafikisha sehemu fulani na mambo mengine kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mpeni pole, mpeni pole, pole sana bro.
Mr. Right hana mambo mengi. Huyu ndio mwanaume jamani.
Kabisa. Kabisa.
Yaani mkimkosa huyu umekosa dodo. Ukimkosa huyu umekosa mwanaume wa maana. Nawaambia ndugu zangu, dada zangu na wadogo zangu mliosimama kwenye hizo podium.
Dada zako hapa hamna Nuru, ni wadogo zako.
Ni wadogo zangu. Watakuwepo bwana. Ni kuna ambaye ana
Zuena hapo unafikiri kwa Zuena unamuona dada yako au mdogo wako?
Nani?
Zuena.
Zuena. Una miaka mingapi Zuena?
Mdogo wako dada yako?
Ngoja kwanza. Dada Zuena, niambie una miaka mingapi mdogo wangu?
50 kwa sasa.
Yaani Zuena ni mtu wa kuzidisha hadi miaka. Zuena una miaka mingapi? Hebu kuwa serious tafadhali.
Kwa serious.
Miaka 30 jamani. Wewe ni dada yako.
30.
Ila naomba niseme kitu jamani, maana nisipoongea nitajisikia vibaya.
Ay.
Huyo kaka maneno yake kwa kweli namfikiria sana, yani da.
Zuena unataka nini?
We mume wa mtu huyo Zuena.
Nasema tu sio kama nitanani, yani
Abduli.
Zuena anasema, anasema ya Abduli. Si mume wa mtu huyo wewe.
Lakini Abduli ni Muislamu.
ni Muislamu
Waislamu
Mkewe kasema hataki aolewe mke wa pili wala watatu wa nne.
jamani.
mwache ongee.
Mkewe hataki. Zuena.
Lakini basi tunapenda yani huyo aliyekuwa naye asitoke tena jamani. Watu wengi wanamtaka huyu kaka. Mimi namtaka hata kama niende kwa mganga nikampige nduma.
Kasemaje?
Aya. Hem, tumwache kidogo Zuena kwa sababu Zuena anataka kutuvuruga.
Lakini before tujaenda sasa kwenye reaction ya tatu ya warembo, kwa sababu tayari tumeshasikia profile ya pili ya Mr.
Yeah.
Right. Nataka nirudi kwenye swali langu kwa Abduli, kwa sababu wasichana wengi au wanawake wengi wamekuwa wanalalamika kwamba wanachitiwa. Kwa hiyo yeye kama mtu ambaye ana experience na haya mambo, sijajua sasa atuambie mwanamke akifumania mtu wake akichitiwa anatakiwa kufanya kitu gani?
Ana experience ya kucheat.
Anatakiwa kumwacha mwanaume wake au anatakiwa kufanya kitu gani?
Usaliti upo kabisa, usaliti upo.
Usaliti upo 100%.
Mimi wewe ni mwanamke wangu, umenisaliti. Nitakachokifanya cha kwanza, nitakupenda. Umenisaliti tena, si ndio? Nitakupenda tena. Umenisaliti, nitakupenda tena na nitakupenda tena na nitakupenda tena.
Mara ya tatu.
As long as mimi nakupenda na wewe ndo furaha yangu, utabaki kwenye maisha yangu.
Haulipizi kisasi.
Revenge sio tiba ya kuua kisirani ambacho kina usaliti ndani yake. Mapenzi yanaponya kila kitu. Ubaya huwa unatibiwa na mapenzi. Panapo shida, weka mapenzi.
Okay?
Everything will be fine. Namna yangu ya kujiponya ama ya kufanya kwenye usaliti, nitakupenda mpaka mamako aje nishtaki.
Yeah.
That's the only thing I can do.
Utapendwa mpaka mama yako mzazi aje kumshtaki.
Wow. Okay. Tuenda tuangalie reaction ya mwisho kabisa.
Ya warembo.
Yaani usongeze neno hapo. Usongeze neno hapo.
Oh yeah.
Wahesabia.
Hizi ngapi?
1, 2, 3. Oh, Mary's here. Mary's here. Leo mchezo sijauelewa.
Kabisa.
Cha, cha, cha.
Nasma ameondoka, Shura akaingia.
Cha.
Ashura ametoka, Mary ameingia.
Sasa Mary hatimaye amewasha taa.
For the first time.
Kabla sijakutoa kwenye podium, naomba nisikie sababu, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya mabinti ambao kwanza wako very selective, lakini pili kwenye hiyo selection anayofanya wanakuwaga na sababu. Yaani anatoa sababu na ambazo wakati mwingine unaona zimenyoka. Sasa leo baada ya first impression kumzimia, baada ya profile ya kwanza ukazima, hii ya tatu kitu gani kimekufanya uwashe taa?
Mia.
Kwa sababu anaonekana ni mwanaume ambaye ninaweza nikaongea naye kwa utulivu na akanielewa. Afu sababu ya pili, nina uwezo wa kumvumilia na kumwelekeza kitu na akaweza kukifata kupitia upendo.
Thank you. Mpigeni makofi Mary.
Ongeza makofi mpaka nafika hapa. Ongeza makofi, makofi. Makofi kwa Mary. Sogea hapa Mary. Mary sogea hapa.
Wow.
Okay. Sasa doctor, huyu ndiye binti ambaye ametokea kupendezwa na Mr. Right mpaka dakika ya mwisho. Nataka nifahamu kuna lile jina ambalo amelileta sikioni kwako Mr. Right, ndio huyu ama sio huyu? Hivyo tu.
Hapana, sio huyo.
Sio yeye.
Sio huyo.
Sawa.
Okay. Niachie sekta yangu.
Sasa narudi kwako ndugu Ponera.
Niachie sekta yangu.
Aya, nakuachia sekta yako.
Niachie sekta yangu. Mr. Right. Na maswali mawili kwako. Swali langu la kwanza. Mwanzoni wakati unaingia kwenye stage hapa ya Mr. Right, kuna mrembo ambaye ulimuona, si ndio? Na mara baada ya kumuona ulimfuata Mr. Abduli pale na ukamuelezea. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, mrembo ambaye wewe ulimuona kwa mara ya kwanza, yeye hajavutiwa na wewe. Wewe ulivutiwa naye lakini yeye hajavutiwa na wewe, na ndio maana hakuweza kukuwashia taa mpaka dakika hii ya mwisho. Lakini badala yake mrembo mwingine ambaye wewe hukumuona, yeye amekuona na amekuwashia taa, ameamua kukubali kama jinsi ulivyo. Swali langu linakuja, je, uko tayari kuendelea na huyu mrembo ambaye yeye amekuona, amekuchagua, au utaachana naye na kuendelea na yule ambaye wewe ulivutiwa naye kwa mara ya kwanza baada ya kuingia kwenye stage hii?
Kwa kweli nipo tayari kuendelea naye ambaye alinichagua.
Thank you. Makofi kwa Mr. Right.
Okay.
Hayo ni makofi ya kwanza Mr. Right kumkubali Mary.
Yeah.
Lakini makofi ya pili kwa jinsi ambavyo Mary amependeza. Mpigieni makofi. Yes.
Sasa speaking of kupendeza, nilikuwa namwambia daktari sasa hivi. Ndio kumwambia da ila Amerika pendeza. Uongo?
Sana.
Yes, anasema da.
Amepoa.
Yaani umepangilia vitu mama.
She looks
So bro, mimi nitaondoka na huyo huyo. Bro, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa bwana Ponera. Yeah, na hongera sana kwa sababu umefanya tumeanza vizuri. Pengine baraka za ustadhi hapa zinafanya vizuri, dawa watu inawaingia.
Lakini
Mary tutakumisi sana. Sababu Mary waga pia ni mzuri kwenda kuzungumza.
Sana.
Hebu waambie wenzako neno la kuagia wenzako sababu ndo unaondoka hivi. Tutakumisi kinoma. Unawaambia nini warembo wenzako?
Mi ningependa kuwaambia kwamba msiwe mnacha, yani don't judge a book by the cover. You have to read it then you can know what the book says. Kama ambaye hajanielewa tutapatana chini.
Thank you.
Oi, kama hamjamuelewa Mary mtamtafuta kwa muda wake.
Tapatana huko.
Sasa hivi yeye anakwenda kuondoka na bibi wake, na ndipo ambapo nakwenda kumtangaza Mr. and Mrs.
And Mrs.
Patie kumbato, mkumbatie bro, acha upole, changamka.
Right.
Oh. Ah. Safi.
Hivi.
Kamata mkono, ondoka naye namna hiyo, ondoka naye. Bye bye. Makofi, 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 makofi.
Yeah, nendeni hapa. Hivi mimi natamani kujua. Mimi natamani kujua, sijawahi kujua hii experience, sijawahi ku experience kujua. Hivi ikitokea mwanaume kwa mara ya kwanza umempata mtu ambaye unampenda. Yaani kwa mara ya kwanza papa amekukubalia. Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika ni nini?
Mbona mimi uniulizi unakimbilia kwa dokta?
Ah, wewe bwana wewe na haya mambo na wapi wewe nenda katangaze harusi.
Yaani leo naonekana sina maana.
Abduli. Mimi leo nataka nipate somo hapa kutoka kwa Abduli, eh?
Haya.
Kitu cha kwanza unatakiwa ufanye nini? Ndio mara papo umepatana na mtu ambaye unapendana naye mmekubaliana. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanyika kitu gani?
Unatakiwa mkumbatie.
Baada ya kumkumbatia.
Kabla kumkumbatia, hapo kwenye kumkumbatia kuna somo. Moyo wako upo upande gani, Abi?
Kushoto.
Okay, anayekukumbatia unakuwa uko wapi moyo wake?
Niko kwenye mkono wa kushoto.
Unakuwa uko upande mwingine.
Kwa hiyo maana yake ule upande wewe ambao wewe hauna moyo unakwenda kuwa replaced na moyo wake.
We.
Kitu cha kwanza unatakiwa umkumbatie.
Kumbatie.
Bwana, asante sana na tumeanza vizuri na hii ni ishara njema kwamba leo tumeanza vizuri.
Yeah.
Nyota njema siku zote inaonekana asubuhi.
Inaonekana asubuhi.
Nataka tuende break alafu turudi kwa ajili ya kumleta Mr. Right number 2. Kabla ya kumleta Mr. Right number 2, na mimi pia nayo maswali yangu ambayo nataka niyapeleke hewani. Here we go.
We.
Tupeleke break mama. Nipo hapa. Tupeleke break.